Wazee kama kaa mambo shine sana.
Kama kawa vipi? Kama kawaida.
Asante sana.
Bwana, mshahudhuria mashindano kama ya Miss Tanzania kwa mara ngapi mpaka saizi?
Naweza kusema hii ndo kwa mara yetu ya kwanza kwa sababu tulivutiwa na tulipenda. Ujue sasa hivi wasanii tupo wengi, wanasanaa tuko wengi, so ni vizuri pia kuja kusapotiana bro.
Mkisikia Miss Tanzania kichwani mwenu kitu gani mnachokiwaza?
Namfikiria Madam Wema Sepetu, namfikiria Kidoti, nafikiria watoto wazuri wazuri cause na
Katika Miss Tanzania zote walizopita nani ambaye unamkubali?
mimi namkubali sana udada mwisho ambaye amepata changamoto nyingi sana huo.
Yupi?
Mweusi mweusi hivi mwembamba, na namuelewa sana.
Ya ana flavor. Unamuelewa sana. Ukitaka kukutana naye hapo unaweza kumwambia neno gani?
Nampenda sana na namtakia mafanikio mema cause ni mtu ambaye nafikiria amepata changamoto sana kwenye career yake, so Mungu amtangulie na aweze kufikia malengo yake cause yeah.
Juzi juzi hapa kama siku mbili tatu hivi kuna issue imetokea katika mitandao ya kijamii, imeonekana mpo sehemu ambapo mko na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Amber Rutty. Alafu baadaye ikajulikana kama vile ile issue mlikuwa mnaitengeneza kwa ajili ya kiki. Kwa nini mfikiria kufanya kitu kama kile?
Kwanza naweza kusema, naweza kukanusha kwanza hiyo kwa sababu ile sio kiki. Ile ni music video, ni video yetu mpya inaitwa Haters. Ila kile kipande kilileta utata kidogo kwa sababu ilikuwa ndani ya sini, ni moja ya part katika ile video yetu. So watu walitukana sana, walitoa comments mbaya bila kujua nini kinaendelea. Lakini kwa mashabiki zetu ambao tuliwauzi, ambao wamekwazika na kile kitu, tungependa kuomba msamaha kwa kile kitu kilichofanyika. Lakini ningependa kuweka wazi kwamba kile kitu sio cha kweli kabisa. Ile ni kwa music video na inshallah baadaye watu watakuja kuona bro.
Sasa kwa nini mkuona clip yoyote ambayo kidogo inaweza isilete tafrani kwa watu mkaamua kutoa hiyo clip?
Tukutoa clip, ile ni music video ndio ibidi itoke music video.
Alafu ndio uko unapiga selfie ile.
Sawa. Sio music video bro. Yaani vitu ambavyo vina happen location, unajua ukiwa location ni kazi yetu. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea sababu ni kazi, tuna feel ni kazi, kwenye kazi yako unaweza unajisikia kufanya chochote kile. So ni changamoto, ni kitu ambacho tukitarajia. So
Katika mashabiki zenu kitu gani ambacho kimewapunguzia au kitu gani yani mnaona kabla kufanya ile tukio kuna kitu ambacho kime disturb wa mashabiki zenu?
hapana, issue ni kitu cha utofauti tu kilichotokea, kutegemea kama kinaweza kutokea kitu kama hicho kwa vijana wetu mabantu. Unajua vijana wetu mabantu hawezi kitu kama hicho. So mara kwanza ilivyokuja watu walichukulia hivyo, ile mapito tukaja tukaiweka sawa, so wakaelewa. So mimi naona haijatupunguzia chochote zaidi ya kutupa tu kutuonyesha kama muziki sasa hivi umefikia hivi na inabidi mfanye hivi na hivi na hivi ili kuzidi kuongeza mashabiki zaidi na sio kupunguza.
Barnaba na Ruby ni wasanii wa Bongo Flava ambao wana perform leo katika stage ya Miss Tanzania. Nyinyi kama wasanii mnatamani hiyo nafasi mngeipata?
Of course ni nafasi nzuri sana kwa sababu unajua Miss Tanzania kila mwaka ni mara moja. Kwa hiyo mpaka unafikia unapata nafasi kama hiyo ni bless, unajua unamshukuru Mwenyezi Mungu, unasema unaona nimepiga hatua kupata kitu fulani. Sio easy bro, yani sio kawaida. Kwa hiyo tunatamani kupata nafasi hiyo, ila kwa sababu tupo kwenye kalia, sio inshallah hata mwakani inaweza ikawa, kwa sababu tunafanya music vizuri na tunavutia mashabiki pia.
Ya, mnategemea mwakani kufanya performance ya Miss Tanzania?
Inshallah. Na imani kazi zetu zitaongea na inshallah tunaamini hivyo bro. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wanaowatazama.
Hai bwana, tunapenda sana na endelee kutusupport kazi zetu Mabantu. Kama sasa hivi tumetoa kazi zetu mbili, Mwendo pamoja na Hater, so wanaweza kwenda kuzicheki kwenye account zetu ya account yetu ya YouTube Mabantu Official, ili mradi kuendelea kusupport kazi zetu za Mabantu na kupata updates za Mabantu.
Official.
Hivyo.
Mnataja Mabantu Official, yani mmeshaanza kupiga mkwanja YouTube nini?
Unajua ni kazi na ni platform ambayo inanufaisha watu fulani, so hata sisi wenyewe tunafanya vizuri, haina budi kutunufaisha kwa sababu tunafanya vizuri pia.
Au vipi?
Yeah.
Ndio bro.
Thank you for your time.
Asante sana.
Asante sana bro.
Sema mmeng'aa sana wanangu.
Shukrani sana.
Asante sana bro.